Ndugu rafiki mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu hii Pastor Gentil Maneno, mahali pote ulipo tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hongera sana kila mara unapoendelea kubarikiwa na masomo hapa na kuyasambazia watu wengine. Kwa wale ambao wamesubscribe tayari, Mungu awabariki. Na wale ambao bado hawajasubscribe kwenye channel yetu hii, tunakusihi kusubscribe. Baada ya kusubscribe, uwasambazie wengine, kwa sababu tunaenda kujifunza na tunaendelea kujifunza hapa tukibarikiwa na mafundisho toka kwenye mtumishi wetu Pastor Gentil Maneno. Siku hizi tuko tunajifunza kuhusu hali ya watu wa siku za mwisho. Hali ya watu wa siku za mwisho. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, kijana na mvulana na msichana, baba na mama, kaka na dada, unaposoma kwenye Timotheo ya pili sura yake ni ya 3:1 kushuka hapo, kuna sifa, kuna tabia nyingi zinazoonyesha watu wa siku za mwisho watakuwa namna gani. Unapoenda hapo kwa mfano kwenye Timotheo ya pili 3:1 hadi 2, tuweke mkazo kwenye mstari wa pili, nasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi. Na weka mstari kwenye neno la wenye kujisifu. Unapoanzia kwenye mstari wa kwanza inasema siku za mwisho zitakuwa za hatari, lakini tunaweza kuelewa pamoja nawe ya kwamba Paulo anapomwandikia Timotheo anamuonyesha sio tu kwamba siku ama nyakati ndizo zitakuwa ngumu, lakini kumuonyesha kwamba watu wa siku za mwisho ndio watakuwa wagumu, wakaidi. Je, wewe na mimi hatuko wakaidi? Tunaweza kataa ya kwamba bado hatuko wakaidi, ni kitu kizuri, lakini tunaposoma kwa makini sifa za watu wa siku za mwisho, tutakuja kugundua kwamba baadhi yetu tumeingia kwenye ukaidi huo unaonyesha watu wa siku za mwisho, na tusipotubu, tusipoangalia kwa makini, tutateketea wakati bado hata tuko kanisani. Pastor Gentil Maneno ametuzungumzia kuhusu sifa ya kwanza. Tabia ya kwanza ni watu wenye kujipenda. Ya pili ni wenye kupenda fedha. Ya tatu sasa ya leo ambayo tunaizungumzia, somo la tatu ni wenye kujisifu. Siku hizi watu wametaka kujisifu. Kujisifu ni maana yake ni kukamata nafasi ya Mungu. Mahali ambapo Mungu angetukuzwa, watu wamependa kujitukuza. Utaniambia ikoje? Unaona, imegundulika na kusadikika kwamba watu wengi tunapokuwa katika ibada kama wachungaji tukihubiri kwenye mitandao ya kijamii ama waimbaji, sijui au watu aina yoyote ile, watu wengi badala ya kumtangaza Kristo ili Yesu ajulikane, wamefanya kampeni yao wenyewe ili kwamba wao ndio wajulikane na watu. Sio kwamba tunajihubiri sisi wenyewe, tunamhubiri Yesu Kristo, tunamtangaza Yesu Kristo. Ni mara ngapi ndugu rafiki ulipohubiri ama ulipoimba wakakwambia basi Mungu ashukuriwe kwa kile ambacho umekifanya ndani ya moyo wako, ama walipokuambia basi wewe ni mhubiri mzuri, ama wewe ni mwimbaji mzuri, ama unajua kupiga kinanda vizuri, ama wewe ni hiki na hiki mzuri, unajihisi namna gani? Mara nyingi tunakuwa na tabia ya kuzani, ya kujihisi ya kwamba sisi ndio tumefanya mambo yawe jinsi yamekuwa, tukisahau ya kwamba kuna Mungu ambaye yuko ndani mwetu na anatenda kupitia sisi. Ni wangapi miongoni mwa wahubiri, miongoni mwa waimbaji, miongoni mwa wazee wa kanisa, miongoni mwa wale wote wanaokuwa kwenye kanisa, ndani ya kanisa? Hapa tunazungumzia watu ambao wako ndani ya kanisa na tabia hizo mbaya za kujisifu wenyewe. Anasema pengine anakuja anakuambia basi mimi nisingalikuwa nikiimbia kwaya hilo lisingalifikia mahali ambapo lipo, nisingalikuwa mhubiri wao wasingalikuwa mahali walipo, hivi ni mimi ndiye nafanya liwe pale. Unasahau ya kwamba Yesu ndiye anayefanya. Hiyo ndiyo kujisifu, kujipatia heshima ambayo ni ya Yesu, kuanza kukamata nafasi ya Yesu. Yesu anasema hiki, wewe unasema hiki. Ni kujisifu, kujiweka juu kuliko Yesu ni mojawapo wa sifa za watu wa siku za mwisho, na imewaua watu wengi. Siku hizi watu wamejipenda, wamependa zawadi kuliko kupenda yule aliyetoa zawadi. Ni hatari. Yesu ndiye ni lazima atukuzwe, asifiwe. Sifa ama shukurani anayezistahili ni Mungu pekee ndiye anayestahili kusifiwa. Basi Mungu akusaidie unapoishi siku hizi za mwisho, uweze kuishi ukiwa na hekima, Usitafute kujisifu, usitafute kujulikana na watu, tafuta kumtangaza Yesu Kristo. Mungu atusaidie sana katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umetufunza kuhusu tabia za watu wa siku za mwisho. Tusamehe kwa muda wote ambao tulijisifu badala ya kukusifu. Tulitaka watu watujue badala ya kukutangaza, badala ya kufanyia kampeni. Huyu mtazamaji na msikilizaji muokoe katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, usikose kusubscribe kwenye channel yetu hii ya Pastor Gentil Maneno.